Mtazamaji wa Nas TV, na hivyo ndo Dvoice tuliweza kumnyaka Dvoice katika usiku wa mtu mzima G Warawara anaenda kwa jina la Jinako. Dvoice aliweza kuhusika, lakini tuliona mbwembwe nyingi sana kwa kuwepo mtu mzima Diamond. Tulivyomwona Dvoice tukajua yes, familia ya Wasafi imeketi pembeni wakina Idi Santos, tukajua Diamond yuko pembeni au Diamond labda kuna chimbo yupo tutampata kwa muda wote, lakini Diamond hakuweza kuhudhuria kwenye show, hatukujua kwa sababu zilizomkumba, lakini tuliweza kupiga story mbili tatu na Dvoice. Msikilize Dvoice alivyosema, alielezea mahusiano yake, alielezea maisha anayoishi baada ya kuwa familia ya Wasafi, alielezea vingi vingi vingi, lakini uwe mtazamaji, tukaona tusiache kabisa kukuletea chochote kitu kuhusiana na Dvoice. Tunamjua Dvoice ni msanii ambaye amesainiwa kwenye lebo ya WCB. Yes, peni taarifa na ishiana. Let's go. Tuende ukaangalia interview, unaweza kudondosha comment yako na kusema lipi ambalo limekupa furaha baada ya Dvoice kupiga interview na sisi bwana. Hiyo ilikuwa ni exclusive na sisi ndio tuliobahatika kufanya interview naye, kwa sababu Dvoice ni mtu ambaye sometimes anafika mahali anakuwa kama anajificha ficha hivi. Yes, unaelewa familia ya Wasafi ile wanaangaliana wao kwa wao. Sasa leo kamera za Nas TV zimemnyaka na kuweza kupiga naye story mbili tatu. Twende tukaangalia. Je, uligundua nini Dvoice alizungumzia kuhusu media ya Alikiba inaenda kwa Crown Media? Yes, watu wameweka majigambo mengi sana kuipona media ya Alikiba, lakini Alikiba alisema ile sio media ya familia. Ulizani neno sio media ya familia na Wasafi ile inajiita media ya familia, ulizani umepata picha gani mtazamaji? Lakini sisi kamera za Nas TV ziliendelea kumnyaka Dvoice kwa uzuri zaidi. Ndio hivyo Dvoice aliweza kuelezea vile alivyokuwa anavijua yeye. Yes, amesema tangu amejiunga na familia ya Wasafi yuko very simple kabisa, yani hamna shida yoyote, usafiri, anaishi sehemu nzuri. Ila kitu ambacho nilisahau kumuuliza Dvoice ni kuhusiana na uvaji wake. Dvoice uvaji wake nao unashangaza sana. Kila mtu anajiuliza kama mkonja upo why anavaa vile, au designer wake naye anafeli kumtafutia mavazi fulani hivi, anakuwa kinyamwenzi zaidi. Ila tuachane na hilo. Dvoice tunamuona sasa hivi ametobea soon, tutegemee back to back ataanza kuachia track mpya juu ya track. Twende tukaendelea kumsikiliza Dvoice tuone mbwembwe zake baada ya kutoa Safi, maana dogo anaonekana na alikuwa anavimba way back. Je, sasa hivi akiwa Wasafi itakuwaje? Mimi na Mama Dangote ni marafiki sana, na Mama Dangote huwa ananiangalia kama mwanae. Ukija Queen Darling, kiujumla familia yetu ya Wasafi tuko tunasapotiana kwa asilimia kubwa sana. Diamond ameniangalia kwa asilimia kubwa, akaona nina kitu, ndio maana aliona tayari kunisaini katika lebo yake, sintoingiza hasara yoyote. Yes. Na mpaka sasa ngoma ambazo zinakuwa ziko tayari ni ngoma nyingi na collaboration ni nyingi. Yes.